Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini sasa imeelekeza kidole cha lawama kwa wakuu wa polisi ikidai ni wao wenye kueneza ufisadi haswa katika idara ya trafiki. Afisa mkuu mtendaji katika tume hiyo Twalib Mbarak amesema wakuu wa kitengo hicho ndio huwashurutisha polisi wadogo kutafuta pesa kwenye vizuizi vya barabarani kiasi cha kutaka kuwahamisha wale ambao hawatii. Huyu hapa Kevin Mutai na taarifa hiyo.
Akihutubia kikao cha wanahabari huko Kwale, afisa mkuu mtendaji katika tume ya EACC Twalib Mbarak aliweka paruanja zigo la ufisadi katika idara ya trafiki nchini. Twalib anadai imekuwa ni changamoto kumaliza janga hilo kwa sababu ya wakuu wa polisi wenye kiu ya hela.
Shida ndani ya traffic department pale ndani kumeoza. Maanake hawa traffic policemen ukiongea nao wenyewe wanakuambia na kwamba sisi tunaingia katika roadblocks, tunatakana tupeleke pesa kwa wakubwa zetu jioni. Na Inspector General ndugu yangu Koome alisema, alikuwa very open, although kuna watu wakamtukana kwa social media, but Koome was very honest. Hii shida pale ndani iko, kuna kitu inaitwa returns. OCS, mkomanda ya polisi hapo anangoja, mkubwa mwingine angoja, kila wiki kuna kifurushi. Nasikia hata usipopeleka pesa nyingi, kama uko roadblock ambayo ni busy, unapelekwa roadblock ambayo haiko busy sana, maana yake wewe huleti pesa za kutosha.
EACC pia inasema tabia za Wakenya zimechangia kutokuwa na adabu katika idara ya trafiki, kwani baadhi yao wakiwemo hata viongozi ni wenye kukiuka sheria barabarani. Twalib anasema ni wakati wa kuiga mtindo wa mataifa mengine wa mfumo wa kidijitali katika kuwatoza watu faini.
Nenda Nairobi, utaona magari ya mawaziri wakubwa wa serikali, madiplomat wanakatakata kama matatu. Hii shida gani?
Sheria kali pia iliyobuniwa kuwaandama wanaokaidi maagizo imechangia kuongezeka kwa visa vya ufisadi kutokana na wengi wanaotumia njia za mkato ili kukwepa adhabu.
Ile Traffic Act kubadilishwa na fine kuwa kali, wale polisi walifurahia sana, wale wa traffic. Maana sasa ukishikwa wewe unaambiwa bana, unajua hii mzee, hii traffic offense yako hii ni 30,000. Bwaga 5,000, utafanya nini wewe? Sasa tulitengeza sheria baada ya kupunguza ufisadi zimeongeza ufisadi.
Wito sasa ni kwa maafisa wa polisi na hata wa Kenya kushikana na kupambana na janga hili linalotajwa kuwa sugu. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.